Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. E bwana, kupita miezi kadhaa bila tukio kwa upande wa winga Bernard Morrison, huyo atakuwa sio Morrison, huyo atakuwa ni photocopy wa Morrison. Morrison yeye mwenyewe ni lazima alete kituko tu. Siku ya jana, kwa taarifa ni kwamba baada ya mchezo huo kumalizika wa dabi ya Kariakoo, yani Yanga na Simba, uliomalizika kwa kuto kufungana, Bernard Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao waliweza kuanza kwenye mchezo huo, lakini baadaye walikuja kutolewa bench. Morrison alitolewa nje kutokana na bado hakuweza kuonyesha ubora mkubwa kwenye mchezo huo. Sasa taarifa ni kwamba mchezaji huyo wa klabu ya Simba Bernard Morrison anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Chang'ombe jijini Dar es Salaam kwa madai ya kumjeruhi shabiki wa Yanga na kitu chenye ncha kali. Mkuu wa kituo cha polisi Chang'ombe ACP Mohamed Simba ambapo amethibitisha kupokea kesi hiyo. Ndiyo, tumepokea hiyo kesi na tunaendelea na mahojiano, tukikamilisha tutawajulisha. Tukio hilo ambalo limetokea tu mara ya mchezo huo kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia mwandishi wa habari ndani ya Clouds Priska Kishamba yeye mwenyewe pia ameweza kutoa taarifa, ndiye ambaye aliweza kutoa taarifa mapema kabisa kwa kuandika kwamba kuna taarifa za mchezaji Bernard Morrison kupigana na mashabiki wa Yanga waliokuwa wakimzomea wakati akitoka uwanjani. Morrison alishindwa kujizuia na kuwavaa mashabiki wale, ambapo mmoja wao anataja kujeruhiwa na bisibisi. Taarifa ni kuwa Morrison na majeruhi huyo wapo Chang'ombe polisi. Sasa baada ya kufuatilia zaidi mkuu wa kituo cha polisi pia Mohamed Simba akathibitisha kupokea tukio hilo la ugomvi la Morrison juu ya kumshambulia shabiki huyo ambaye alikuwa akimzomea. Sasa Morrison yeye mara nyingi vituko mara kwa mara ni lazima. Sasa siku ya jana baada ya kuzomewa na yule shabiki wa klabu ya Yanga, alichofanya ni kumjeruhi na bisibisi. Sasa taarifa ni kwamba je, bisibisi hiyo alipata wapi mpaka akaenda kumjeruhi shabiki huyo ambaye alikuwa anamzomea? Hayo ni mambo ambayo ameyafanya Morrison kwa shabiki huyo, na mpaka sasa bado yupo kituo cha polisi. Una kipi cha kuzungumza juu ya matukio kadha wa kadha ya winga huyo Bernard Morrison, ambapo amekuwa akionekana akifanya hivi mara nyingi pia amekuwa akionekana akifanya baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yanamweka rehani sana kwenye kiwango chake. Pia toa maoni yako, unamwona vipi Bernard Morrison kwa haya matukio ambayo amekuwa anayafanya mara kwa mara ambayo ni tofauti tofauti? Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.